Ni mashahidi, tulikuja hapa mwaka jana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tukawaomba wana Arusha, ikifika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukawaomba mwachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuja kuwaeleza umuhimu wa wenyeviti wa mitaa, umuhimu wake kwamba maendeleo yanaanzia katika ngazi hizo. Miradi yote inatekelezwa, haiwezi kutekelezwa hewani. Hata ungekuwa mradi mkubwa kiasi gani, lazima utakuwa na mtaa, na kule kijijini kutakuwa na kijiji, kuna kitongoji. Na tukawaeleza mtuchagulie wagombea watakaoletwa na Chama cha Mapinduzi ili wafanye kazi ya pamoja na madiwani wetu, wafanye kazi pamoja na wabunge wetu, wafanye kazi pamoja na Mheshimiwa Rais. Ninayo furaha na heshima kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuja kuwashukuru wananchi wa Arusha kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mitaa yote ni ya Chama cha Mapinduzi. Vijiji karibia vyote ni vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawashukuru, na ahadi yetu kwenu ni kwamba tunalo deni, na deni hili kwanza ni kuhakikisha chama chetu kinashirikiana na wananchi kutatua changamoto, lakini kikubwa kuwaletea maendeleo. CCM oye! Arusha oye! Wananchi wanapofikia kuchagua chama katika uchaguzi wowote, wanaangalia mwelekeo wa chama hicho, wanaangalia rekodi ya utendaji wa chama hicho, wanaangalia na wagombea wa chama hicho. Wenzetu hao wengine, kwa takwimu tulizonazo, walionyesha uchanga wao kwa kusimamisha wagombea 40% nchi nzima. CCM ilisimamisha wagombea 100%. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza pia kuonyesha umakini wa vyama vya siasa. Kwa hiyo waliamini Watanzania kwamba katika hapa chama makini kinachotaka kushika dola na kuanza na serikali za mitaa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajua wananchi waliridhishwa na mambo mengi yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wakaenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Yaani haya yote, mafanikio haya yanachagizwa na amani na utulivu. Ndugu zangu, mahali ambapo amani haipo, hamwezi kufanya shughuli za utalii. Uongo kweli? Kwa hiyo tuendelee kulinda amani, na watalii wanaongezeka kwa sababu wanaambiana kwamba Tanzania ni salama, Arusha ni salama, Manyara ni salama.
Kwa hiyo wana Arusha, ili tuendelee kupata watalii, tudumishe amani. Mnao wanasiasa ambao wao wangependa utalii ufe katika mkoa wa Arusha kwa kuchochea uchochezi, uzushi mitandaoni, lakini watu wao wakifanya hivyo sio wakazi wa Arusha, ni wakazi kwa sasa, kwa taarifa, ni mkazi wa Canada na familia yake. Mmenielewa? Wangapi wamenielewa? Mmenielewa? Kuna watu hapa si nini? Lengo ni kuchafua taswira ya nchi yetu. Na ukiona panya anarukaruka, shimo haliko mbali. CCM oye! Ukiona panya anarukaruka, shimo haliko. Watu wachie, sisi hatuna nchi nyingine, hatuna mkoa mwingine, mkoa ni Arusha, nchi yetu ni Tanzania. Huyo mwingine ana shimo lake la kukimbia kama panya, mke wake yuko Canada, watoto wako Canada, na yeye mwenyewe anakwenda anagongewa, anarudi kwao Canada. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nasisitiza tuendelee kuijenga Arusha, tuendelee kulinda taswira nzuri ya uchumi na utalii wa Arusha. Wangapi wamenielewa hapo? CCM oye! Mkuu wa mkoa, endelea kusimamia amani na utulivu katika mkoa huu, tuendelee kupata mapato na kukuza uchumi kupitia utalii. Na kinachonisikitisha, mchungaji ameeleza, chama cha siasa muwe na sera, yani katika kusambaratika. Yani sasa hivi Chadema badala ya kuongelea kupambana na CCM wanapambana na CHAUMMA. Inanisikitisha, inanisikitisha. Hivi CHAUMMA wako madarakani? Yaani hebu jiulizeni, Chadema ambayo kilikuwa chama kikuu cha upinzani tulitarajia watupe ushindani. Yaani sasa hivi mshindani wao ni CHAUMMA. Yaani kila anapofika hapa kuna watu wamehamia CHAUMMA, tuliwalea tukawapa ubunge. Kelele za nini? Wamehama, nyie mmeshindwa kuongoza chama. Jana wameenda kule Mlimba kwa dada yangu Susan Kiwanga, wamemchamba. Huyu mama alikuwa mfanyakazi wa ndani, tumempa ubunge miaka 10. Wananchi hawana muda wa kusikiliza historia. Wananchi wanataka sera mbadala. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkapata picha namna ambavyo Chadema wana hali mbaya. Kwani hata huyo ndugu yetu hapa Arusha mnamuona? Mnamuona? Hawezi kusimama akaa na mkutano kama huu. Chadema imesambaratika. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunashiriki huu uchaguzi na wenzetu tumewakubalia wapumzike, kwa sababu hawakuwa na maandalizi, kwa sababu hawana fedha, kwa sababu hawana wagombea. Kwa hiyo na Watanzania tujifunze, Chadema iliyojengwa kwa muda mrefu imeenda kufa kutokana tu na uchaguzi ndani ya chama chao. Na hapa ndo inathibitisha CCM ni imara, ni chama kikongwe chenye uzoefu wa kuhimili uchaguzi ndani ya chama na nje ya chama. CCM oye! Ili kuficha haya madhaifu niliyoyasema, ndo maana wakaja sasa na usanii. Sema usanii. Wakaja na usanii, no reform no election. Hiyo sasa ndo gia kutokea kwamba bila mabadiliko hatuingii kwenye uchaguzi. Kiukweli no reform no election ni sawa na maneno ya kwenye kanga yoyote yale. CCM oye! Hawana hoja, mabadiliko yamefanyika, na sisi tunawaambia tumekubali mpumzike, tukutane 2030.
Aende Canada agongewe hapo arudi.
Na wakija katika mikutano yao sasa hivi, ukiwauliza hasa wanatafuta nini, uchaguzi hawashiriki, sera mbadala hawana. Mimi nawaita ni wafanyakazi hewa wa Chadema, wanazurura tu. Wanaweza wakaibuka hapa, Arusha ni mkoa tajiri, nyie ni masikini, nyie ni masikini. Arusha ni mkoa tajiri, nyie ni masikini. Alafu wakimaliza hapo wanapitisha bakuli. Hivi kati ya wao na nyie nani masikini? CCM oye! Wanasema jamani, sasa tone tone. Na huyu hapa ndo kielele, tone tone, changia. Ushatuita sisi masikini. Na nyie watu wa Arusha ni wajanja. Siku nyingine wakipiga maneno waondoke kapa. CCM oye! Ndugu zangu, leo nimesoma katika mtandao. John Heche yuko Morogoro anasema hawa CCM wametoa ratiba yao ya uchukuaji fomu mpaka ile ya kuchukua fomu kwenye tume, walijuaje? Heche, la kwanza, wewe hugombei, chama chako hakiko kwenye mchakato, unawashwa na nini? Chama chako hakiko katika uchaguzi, huna mgombea, umekataa kusaini, halafu unafuatilia ratiba ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, wewe inakuhusu nini? CCM oye! Kila chama kinatoa ratiba yake ya ndani, lakini pia lazima kiweke maoteo, lazima kiweke kwamba ikitokea labda wakati huu mpaka huu, hayo ni maoteo, lakini ni ratiba ya ndani ya chama chetu, haikuhusu wewe John Heche. Kaa upumzike, tukutane 2030. CCM oye! Na taarifa nilizonazo, wamefanya uamuzi wa kutokushiriki uchaguzi, lakini wanahangaika kweli Na wenyewe wafunguliwe washiriki uchaguzi. Walidhani wanatania, imekuwa kweli, imekula kwao. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo na hapa Arusha, kama kuna wanachadema mpo hapa katika eneo hili na viunga vyote vya Arusha, naomba sauti yangu ipenye mpaka katika mitaa yote kwamba wanachadema wa mkoa wa Arusha, viongozi wenu wameamua kuto kushiriki uchaguzi. Ni uamuzi wa viongozi, lakini hawajawanyang'anya haki ya kupiga kura. Kama kuna wanachadema walijiandikisha na viongozi wao wamewakwaza, muda ukifika wakapigie kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa vyama vya siasa tunaendelea na maandalizi, tumesaini maadili na kanuni. Nataka niwahakikishie wana Arusha na wana Chadema, hamtoona mgombea wa Chadema kwenye udiwani, hamtoona mgombea ubunge kwa Chadema, hamtoona mgombea urais kwa Chadema. Kwa hiyo fursa bado mnayo. Yale ni maamuzi ya viongozi, lakini ile haki yako ya kupiga kura, muda ukifika, chagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, walipokuja wakasema hatushiriki uchaguzi, hakuna mabadiliko. Nimekuja kuwaeleza mabadiliko yaliyofanywa. Mko tayari? Na mimi kazi yangu kama mwenezi, pakipotoshwa na kwenda kuweka sawa. Waliokuja ni waongo, wamehadaa watu, ni wazushi. Mabadiliko yamefanyika ya kutosha katika sheria za uchaguzi. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisikiliza maoni ya vyama vya siasa. Hoja yao kubwa ilikuwa katiba mpya, kuwepo na tume huru ya taifa ya uchaguzi na kubadili sheria za uchaguzi, kuwapata madiwani, wabunge, wawakilishi na rais. Rais wetu ni msikivu. Aliposikia akaunda kikosi kazi kilichoongozwa na Profesa Mukandala. Profesa Mukandala na kikosi chake walifanya kazi kwa mwaka mmoja, wakapokea maoni. Walianza na vyama vya siasa, vyama vyote vilialikwa kutoa maoni. Vyama 18 vilienda kutoa maoni, kwa maana vyama 17 vya upinzani na Chama cha Mapinduzi tukatoa maoni,